Na neno hilo Bwana anaposema njooni tusemezane, ukisoma, napenda sana mtu wa Mungu anayependa kulisoma neno, ni kutokana na ile kuongeleshana na Mungu. Kama hivi vile ninavyosoma neno, naongeleshana na neno la Bwana. Naamini katika kule kuongeleshana na lile neno ninapata mahali nimepungukiwa, na Bwana naye ananipa ushauri ni kitu gani kinachonipasa mimi kwa upande wangu kutimiza ili niweze kuondolewa yale mapungufu ambayo yamesababisha nisiweze kumuona Mungu. Kwa namna hiyo basi, Bwana anapoita watu wake kutoka kwenye dhambi, anasema njooni tusemezane. Yeye Mungu anajua mwanadamu ni mwenye dhambi tangia Adamu alipoanguka, na Adamu akiwa ndiye baba yao wote walio hai. Alizaa watu wote akiwa ameanguka kutoka kwa mapenzi ya Mungu. Alikuwa ameshachukua nafasi ya mwenye dhambi. Na ikiwa kusema kweli hata leo hii baba yako ni mwenye dhambi, inamaanisha wewe uliyezaliwa hata kama hujatenda jambo lolote, ile damu ya baba yako inakufuata. Kwa hivyo unajulikana kama mwenye dhambi kwa kuandama damu ya baba yako. Na kwa sababu hiyo hakuna mwenye mwili aliyezaliwa akiwa mkamilifu au mtakatifu baada ya mwanguko wa Adamu. Na mwanadamu akadumu katika kutenda yaliyopendeza machoni pake mpaka wakati ambapo Mungu mwenyewe aliona vema afanye mpango wa wokovu, mpango wa kumrudisha mwanadamu katika ile neema aliyoacha Adamu. Na ndio maana tunaona katika hali zote zilizotangulia tangia kizazi hicho cha Adamu mpaka kufika kwa watu hawa ambao leo hii tunawasoma wa Israeli, yani wana wa Yakobo, uzao ambao ulitoka kwa Yakobo, watu ambao Mungu aliwapa neema ya kwanza na kuwapa agano lake ili wapate kulitenda na kuweza kuwa injili vile vile kwa ulimwengu mzima, kuwa ndio njia ya kumjua Mungu. Watu hao walivunja lile agano na taratibu zote ambazo Mungu alikuwa amewawekea, na wakatenda dhambi kwa sababu ile nguvu ya kutokuamini iliyoingia ndani ya Adamu alipodanganywa na yule joka wa zamani, hiyo nguvu ilikuwa bado inatenda kazi. Na ndio maana katika hali za maisha wakawa na maovu mengi kama inavyotajwa hapo nyuma kabla ya kufikia mstari wa 18. Pamoja na kuwa na neno la Bwana, pamoja na kujulishwa njia ipasayo kwa mkono wa Musa na amri waliopewa, lakini bado watu wa Mungu waliotwaliwa ili watujulishe nasi habari za ufalme wa Mungu kwa agano la kwanza walikuwa wanaanguka. Na ndiposa Bwana anapotaka, anapokusudia kufanya urejesho tena, anatuita hata leo, kwa sababu unabii unatimizwa kwa wakati, na neno linasema aliye na sikio pia anasikia neno ambalo Roho anaambia kanisa lake. So na sisi leo hii bado tuko katika kiwango cha kutokuamini Mungu kwa sehemu kubwa. Ndio unaona dunia bado maovu yanazidi kuongezeka na mapigo yajapokuja ili watu wapate kuamuka, bado watu hawaamuki katika hali zao za usingizi wa kiroho. Kwa hivyo neema hii asubuhi ya leo inasema, mtu wa Mungu unapotaka kuja kwa Mungu, sikiliza mwito wa Mungu. Mwito wa Mungu anasema kuja tusemezane. Watu wengi hutangulia kwenda kulilia Mungu, kulia machozi. Hata kusikiliza Mungu anasema nini, hawasikilizi kwa sababu wana machungu ya moyo.
Kazi yao ni kulia tu, kazi yao ni kumwaga machozi, ni kumimina machozi na makamasi mbele za Mwenyezi Mungu bila kutaka kusikiliza. Lakini jambo muhimu ambalo neno hili kwanza linatuita hata tunapokuja kwenye mtandao wa namna hii ni kwamba, mpendwa, njoo tuweze kusemezana na neno, tuweze kusemezana na Mungu, tuweze kufahamu mapenzi ya Mungu ambayo tumeyaacha ama tumepotoka kwayo tulipopewa ni kwa njia gani, na ni jinsi gani tunaweza kufanya ili tuweze kuwa watimilifu ama wakamilifu katika njia ya wokovu ambao Bwana wetu Yesu Kristo anatuletea kwa njia ya imani. Kwa hivyo naamini kwa neno hili la utangulizi, Bwana atazidi kukupa ufahamu wa kutaka kujua ni nini ambacho tunataka kusema katika mtandao huu tunapokutanika. Tunaweza kuomba Mungu, tunaweza kusemezana, tunaweza kukumbushana yale ambayo yalisahaulika, tunaweza kujuliana mbele kwa yale ambayo yanakuja, na Bwana atatujalia, kwa sababu tunasema neno la Mungu ni kweli, na Mungu wetu ambaye ni Yesu Kristo hawezi kufanya jambo jipya kuu namna hii katika maisha ya mwanadamu kisha tunalipuuzilia mbali tu kwa sababu ya kutojali na kutojua. Lakini tumuombe Mungu tuweze kufikiria mapenzi yale ambayo tumekusudiwa katika neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana akubariki asubuhi ya leo unapozidi kuandaa moyo wako kwa ajili ya kule kuzungumza pamoja, sio kushindana, bali kuzungumza. Bwana asemi njoo tushindane, anasema njoo tusemezane. Neno hilo liwe kipaumbele kwako na kwangu katika usemi wetu kwa mtandao huu. Bwana Yesu azidi kukutia moyo mkuu kwa jina lake. Asante kwa Mungu. Barikiwa na Bwana Yesu Kristo.